Ah, sasa hamna kitu.
Ah, ongea Kiswahili wewe. Nini na nini umeunguza humu ndani?
Vilivyoungua huku.
Eh.
Kwanza sabuni hii imeisha.
Eh. Mhm.
Sabuni, sweta, traki, soksi, mswaki, faili, madaftari. Hii hapa magresi, tishu, imeisha. Mafuta, madaftari.
Madaftari, kalamu.
Leo ni siku ya walisani.
Tumeanza kwanza kupasua vioo. Kabla ya kupasua vioo, tukaanza kusogeza vitanda katikati. Tulipomaliza tukaanza kukata mabati. Tukakata mabati pale, wakapigwa kengele ya kunywa uji wanafunzi. Walivyofika tukaambia hivi, sije mkarudisha vitanda wapi huku hivi. Ndio mimi nikaanza kuchoma. Nimechoma choma pale, niweza bati la kwanza, la pili, la tatu. Na nataka nianze la nne. Kabla ya kuanza ile bati la nne, nasema hebu nifungue mlango ambao nishamaliza nini kuchoma ule mlango wa dirisha. Nikafungua hivi, nikaona kuna godoro fulani
Huyo anajieleza walikuwa wanafanya kazi ya ukarabati huko bwenini,
imeanza
walikuwa wanachomea
kupata moto.
kwa anasema anavyonieleza alikuwa anachomea zile cheche akawa akiwa
Nikamwambia mlinzi hivi, gonga kengele, gonga kengele, bweni linaungua.
wanasema hizi cheche zilikuwa zimepanda zikashika dirisha lilokuwa lina rangi ya kupanda.
Ni kwenye kuchoma, kwenye kuchoma.
Lakini vitanda tulivisogeza vyote kule. Baadaye kijana anasema nilisikia watoto wanasogeza vitanda tena huku ukutani. Magodoro yote tuliyatoa mpaka vitanda tupu.
Ina maana nyinyi kipindi mnachomelea wanafunzi walikuwepo humu ndani au hawakuwepo?
Hawakuwepo. Baadaye lunch ya yani asubuhi ile yani ya kunywa uji ndio walikuja. Sasa walivyokuja wakaingia tu huko ndani, unajua kule ndio kuna vitu vyao. Walivyoingia ndani tukawaambia, mnaona tulivyosogeza basi msije mkasogeza huko. Lakini huo moto wakati unawaka, nani vile vitanda viko mbali kabisa.
Chumba kiliungua.
Maana yote ndio tumechoma hivyo hivyo hayo magodoro. Yaani hayo mabweni.
Tutafanyiwa sasa tathmini tuone
Ni wakati nachomelea ndio moto ukawaka.
kwamba ni nini kilitokea zile cheche. Anachosema anasema alivyokuwa anachomea zile cheche zikashika dirisha lilokuwa limepakwa rangi.
Sasa sijui kama ni umeme ama ni mimi ama ni ule moto ambaye nachomelea mimi.
Kwa hiyo ile dirisha ndio ukaingia
Wewe uliona moto unafanya
Ila sasa zilishika rangi ndio ilishika.
kwenye ceiling board.
Dirisha ile lina rangi.
Kwa hiyo sasa ndo hapo hapo wakaambiwa wapishi hapa haraka, kengele za kagongwa, ndo tukakimbilia huko.
Sawa. Dirisha lina rangi. Lilivyowaka itakuwa imewaka kwa ndani.
Kwa hiyo tumejaribu kudhibiti, haujaingia chumba kingine.
Sawa. Kwa sababu mimi nikisema moto nimeuona, sijauona, nimeuona umekuwa mkubwa.
Ni chumba hicho hicho kimoja ambako mafundi walikuwepo wakifanya fanya ukarabati.
Mbona sasa unapisha pisha? Mara umesema kwamba.
Unajua anayechoma ni kijana wangu.
Sasa dari limeungua, magodoro, maana tulikuwa dari likiungua linateremsha moto chini.
Mimi alivyoniambia, ameniambia moto umewaka dirishani, baadaye nikauzima, lakini nilipouzima baadaye nikaona umeenda juu, nikamuita mlinzi. Maelezo hayo ni kijana wangu ndio aliniambia.
Kwa ile bweni lililoungua automatic, magodoro, masanduku yakakuwa yameathirika kwa kiasi kikubwa. Mpaka tutakapokaa sasa tufanye tathmini tuone athari zilizojitokeza. Kwa sasa siwezi kusema athari iliyoje.